Msikilizaji, hii ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu pendwa. Hebu nikurudishie nyuma kidogo tulipoishia sehemu ya 4. Ilikuwa kama hivi. Hapo Chris akatizama kitandani akamwona Charlotte amejaa kitandani kama wote. Hapakuwa na nafasi hata ya kulala mtoto mwenye mwezi mmoja. Kitanda chenyewe peke yako hakikutoshi. Halafu nataka tukae wawili, aliuliza Chris huku anacheka cheka. Kwani hiki kidogo? Wewe njoo tu, utaona tunakaaje, alisema Charlotte huku anajiinua na kukaa. Basi msikilizaji, Chris akafanya kama alivyoambiwa, na alipofika kitandani akaambiwa alale chali, naye akalala. Kisha Charlotte akajilaza juu yake, wote wakiwa wamelala chali, lakini Charlotte akilala katikati ya mapaja ya Chris na huku kichwa kikilaza kifuani mwa Chris, ambaye kiukweli msisimko aliopata ni mkubwa sana na kuzidi kumwaminisha kwa kweli anapenda, anakwenda kwa mpenzi wa Charlotte pasipo kujali kama Charlotte alishawahi kuwa na wanaume watatu kabla yake. Haya sasa nisikilize, alisema Charlotte wakati anaanza kusimulia. Kabla ya kusikiliza simulizi mapenzi ya binti Charlotte, hebu twende kwa kina Farida, ambako Farida alipoingia ndani alikwenda moja kwa moja mpaka chumbani kwake, huku kichwani kwake akiwa mwingi wa mawazo ya ugeni wa Charlotte kwa Chris ambaye ni rafiki yake wa utotoni. Ina maana yeye ameona mimi simfai, ndio ameenda kutafuta mwanamke mwingine, aliwaza Farida huku anajilaza kitandani kifudifudi. Lakini hata hivyo Chris hawezi kuwa na mwanamke kama yule. Pengine wanazungumza mambo ya masomo, lakini navyomjua mimi Chris hawezi kumtongoza yule mwanamke, aliwaza Farida, ambaye kutokana na jana alikuwa amekwisha kuwa ulevi kule chuoni. Alianza kuona macho yake yakiwa mazito kwa usingizi na hakuweza kujizuia, akajikuta akigubikwa na usingizi mzito. Wakati Bi Kofia Mbaya anapika huko jikoni na Babu Kofia Mbaya anaingia bafuni kuoga. Wacha nikusimulie japo kwa kifupi kisa cha mapenzi kinachomhusu Charlotte Andaski Job, ambaye baba yake ni mzaliwa wa Mwanza na mama yake ni mchanganyiko wa baba Msukuma na mama Mnyarwanda. Charlotte alizaliwa mkoani Dar es Salaam miaka 20 iliyopita, akizidiwa mwaka mmoja na Chris akiwa ni mtoto wa pili kwa baba na mama yake, huku dada yake alishapishana naye miaka 5. Kwa sasa ni mwanafunzi wa mwaka wa 4 na mwisho katika chuo kikuu cha sayansi na tiba huko India. Ndio maana mpaka sasa hatukuweza kumwona wala kumzungumzia. Charlotte aliingia kwenye mapenzi kwa mara ya kwanza akiwa kidato cha pili shule ya sekondari ya Azania jijini Dar es Salaam. Wakati huo baba yake akiwa anafanya kazi kwenye hospitali ya Muhimbili pale Upanga, Dar es Salaam. Ni baada ya kijana mmoja jirani yao pale Mikocheni A, mtoto wa kamanda mmoja wa polisi, sitaweza kumtaja kwa jina sababu zilizopo nje ya uwezo wangu, ambaye kipindi hicho alikuwa anasoma chuo cha uhasibu pale CBE Posta. Penzi lilianza kama utani. Ilikuwa ni mazoea ya ujirani na ile kupanda gari moja wakati wa kwenda chuo, kupeana vitu vidogo vidogo, na bila kujali umri wakajikuta wanaanza kuitana bebe. Hata siku moja ya wikendi kijana yule aliomba kwa kina Charlotte kwamba anataka kutoka na binti huyo. Wakatembea Msasani beach huko klabu, na kwa kuwa walikuwa wameuzoea urafiki wa wawili hawa, mzee Andaski na mke wake wakamruhusu Charlotte atoke na kijana wetu, yani jina Kapuni. Naam, akiwa hajui hili wala lile, Charlotte aliondoka na jamaa mpaka kituo cha daladala kuchukua daladala za kwenda Kawe, ambalo lilipita Msasani, ambako walikuwa wanaelekea na Charlotte kama mwanakondoo wa sadaka. Hakuuliza ni kwa nini wamepita sehemu husika. Yeye alimfuata mpenzi wake huyu ambaye mpaka dakika hiyo hawakuwa wameshaonjeshana kitumbua, japo kukumbatiana na kukisiana ilikuwa ni kawaida kwao. Naam, wawili hawa walishuka Kawe, na hapo ndipo Charlotte alipoanza kuona mazinga ombwe. Ni baada ya kuona wanaanza kuelekea kwenye vichochoro vya mitaa. Kwani huku tunaenda wapi? Aliuliza Charlotte akijitaja jina la yule mpenzi wake. Wewe twende tu, utaona mwenyewe. Sehemu nzuri, hakuna atakayetuona, alijibu kijana wetu. Hapo ndipo Charlotte alipoanza kuitilia mashaka ile safari. Na mashaka ya Charlotte yalitimia pale waliposimama nje ya jengo moja kubwa lenye maandishi ya Amazon Pub and Guest House. Haya sasa, Unapaonaje hapa? Aliuliza yule kijana ambaye alikuwa ametangulia mbele. Hapo Charlotte alishtuka sana na kujihisi tumbo linaunguruma kwa hofu, huku akipatwa na msisimko mkali toka kifuani mpaka tumboni, kisha kwenye kei yake iliyobeba kitumbua na kujihisi mkojo ukimbana kwa hofu iliyomshika ghafla. Jamani, mbona hukuniambia kama tunakuja hapa bwana? Aliuliza Charlotte kwa sauti ya uoga, huku kichwani kwake akijua fika kinachotaka kwenda kutokea huko ndani. Oh, samahani Charlotte, lakini sisi ni wapenzi tayari, hakuna shida kama tutaingia ndani, alisema kijana huyu kwa sauti ya kubembeleza. Hapana bwana, mimi leo siwezi. Kama vipi tupange siku nyingine, alisema Charlotte kwa sauti ya uoga na wasiwasi, ambaye uzuri wake ulikuwa unanyanyasa mioyo ya wanaume wengi sana shuleni na mitaani. Siku nyingine lini Charlotte? Twende, hatukai sana, yani kidogo tu halafu tunawahi beach, alisema kijana kwa sauti ya kubembeleza. Hapo ikawa ni vuta ni kuvute ya maneno, wakati Charlotte akikataa kuingia, kijana alibembeleza Charlotte aingie ndani. Nusu saa nzima ilikatika pale nje, Charlotte akiwa na msimamo wa kutokuingia ndani. Hata kijana huyu mwenye hamu ya kitumbua alipoanza kuonyesha dalili ya kutokwa na machozi, haya basi, nenda kaangalia kama kuna watu, halafu uje unichukue, alisema Charlotte ambaye ni kama aliingiwa na huruma. Sawa, nakuja sasa hivi, alisema kijana huku anaingia ndani haraka, moyoni mwake kukiwa kumejawa na furaha tele. Kijana aliingia moja kwa moja mpaka ndani, akapitiliza mapokezi ambako alilipia chumba haraka, akitoa 20,000 ya noti mbili za 10,000 10,000 na kumwachia chenji ya 5,000 mhudumu. Ni kutokana na furaha aliyokuwa nayo kwa kuweza kukubaliwa na Charlotte ambaye mwanzo alionyesha dalili za kukubali kuingia mle ndani wakanyanduane. Yote yalikuwa ni juu ya bikra ya msichana huyu mrembo, huku akiwaza jinsi atakavyowasimulia wenzake kule chuoni siku ya Jumatatu. Lakini ile anatoka tu nje kwenda kumchukua Charlotte, akakutana na tupu. Yaani hakukuwa na Charlotte wala dalili ya Charlotte. Kijana wetu alitizama kushoto na kulia, akitizama pande zote za nyumba ile, akidhania kuwa Charlotte amesimama pembeni ya nyumba ile ya wageni kukwepa kuona na wapita njia, lakini hakumwona kabisa msichana yule mrembo ambaye kama angefanikiwa kuingia ndani hata kwa kumbaka, lazima ingekuwa yeye ndiye mwanaume wa kwanza kula kitumbua chake. Hapo kijana akapata wazo la kukimbilia upande ile njia waliopita wakati wanakuja, akiamini kuwa Charlotte hakuwa na ujanja wa kupita njia nyingine, maana alikuwa mgeni mitaa ile, huku roho inamuuma. Kijana huyu alitoka mbio kuelekea kule alikodhania Charlotte ameelekea. Ni kweli alifanikiwa kumpata, lakini wakati anatokea barabara kuu ndio anaiona bodaboda iliyombeba Charlotte ikiwa inaachia njia panda ya kuelekea Mwenge na kunyoosha kuelekea Msasani. Hapo kijana akaachia tusi zito la nguoni, huku anarudi tena Amazon kwenda kuomba agawane nusu hasara na yule mhudumu wa vyumba, huku kichwani mwake akiwa anajawa na hasira ambazo zilichanganyika na uchungu. Huo ndio ulikuwa mwisho wa penzi lake la kwanza lililovunjika kwa ajili ya uoga kutoa kitumbua. Maana kuanzia siku hiyo Charlotte alijiweka mbali sio tu na kijana huyo, ila pia na mtu yeyote ambaye ana jinsia ya kiume asiye ndugu yake, kwa kuhofia kuombwa kitumbua. Lakini haikusaidia kuepuka mitongozo toka kwa wanaume wengi wenye vipaji vya ufukuziaji vitumbua. Hata akajikuta anaangukia kwenye macho ya ubeshi ya ucheshi ya kijana mmoja dokta wa pale Muhimbili alipokuwa anafanya kazi baba yake. Penzi lilikuwa lina wakati. Penzi hili lilikuwa wakati Charlotte akiwa kidato cha 4, huku dada yake akiwa na mwaka mmoja tu toka aondoke nchini kwenda chuo kusomea udaktari. Huyu kijana ambaye pia hatutomtaja jina, maana kwa sasa ni mtu mzima na ana familia yake. Yeye alikuwa amezoeana sana na familia ya Dr. Ndaski, na hapo mwanzo alikuwa karibu sana na dada yake Charlotte ambaye pia sijawatajia jina lake, ila haidhuru kama nikiwatajia. Huyu anaitwa Ivona. Yeye na Charlotte tofauti yao ni moja. Wakati Charlotte alikuwa amerithi umbo na sura mama yake, Ivona alikuwa amerithi kwa baba, lakini hiyo haikumfanya awe mbaya au asivutie. Alikuwa mzuri kweli kweli, japo hakumfikia Charlotte. Urafiki wao ulianza taratibu kwa utani wa mazoea ya kuchekeshana na kutaniana, huku Charlotte akiletewa vijizawadi vidogo vidogo na wakati mwingine kutolewa auti saa hasa usiku Hasa siku za weekend. Na kwa jinsi kijana huyu alipokuwa anaaminiwa na Dr. Ndaski, haikuwa shida kwao kumruhusu binti yao kwenda kutembea na kijana huyu ambaye kuna wakati alizidisha urafiki na kuanza kumpatia Charlotte zawadi za nguo za ndani, kiasi kwamba haikuhitaji mkalimani kwa Charlotte kujua nini alikuwa anahitaji kijana yule toka kwake. Mwanzo ilikuwa vigumu sana kwa Charlotte kukubaliana na ukweli ule, lakini akaja kukubali siku alipotamkiwa moja kwa moja na kijana huyo daktari kuwa anamhitaji kwa mpenzi wake, ombi ambalo Charlotte alilikubali mara moja tu mara baada ya kutamkiwa hivyo, maana tayari na yeye alishazama kwenye mapenzi ya kijana yule mcheshi, hata alikuwa tayari kutoa kitumbua chake kwa kijana huyo mtaalamu wa tiba. Lakini siku chache kabla ya siku ya ahadi ambayo ilibidi Charlotte aende nyumbani kwa kijana yule, akatoka akatoe kitumbua kwa mara ya kwanza katika maisha yake, ndipo alipojua na mwanamke mmoja pale shuleni na kumweleza kitu ambacho kilimfanya Charlotte mpaka leo asiingie kwenye mapenzi, mpaka alipomfahamu Chris na kumchunguza kabla hajajiachia kwake. Hivi msichana mzuri na mdogo kama wewe umekosa nini mpaka unatembea na mwanaume alitembea na dada yako? Ndio kauli ambayo ilimshtua sana Charlotte, ambaye kiukweli alijihisi aibu kubwa sana. Utadhani alikuwa ameshatembea naye kweli. Huyu mwanamke aliwahi kuwa mpenzi wa huyu dokta na anafanya naye kazi pale Muhimbili akiwa kama muuguzi. Aliachana na dokta baada ya kugundua kuwa anamsaliti na Ivona. Kwa mujibu wa Danesi ni kwamba alishtuka sana baada ya kugundua kuwa dokta anatembea na Charlotte. Charlotte aliwasiliana na dada yake ambaye alimueleza ukweli juu ya dokta kwamba ni mpenzi wake wa siri na wanapanga kuoana akirudi. Hapo Charlotte hakumficha dada yake, akamuuliza ujinga wa mpenzi wake na kwamba yeye ilibakia kiduchu aliwe kitumbua. Nadhani huo pia ulikuwa ndio mwisho wa penzi hilo la dokta na Ivona, maana penzi la Charlotte na dokta liliishia bila maelezo yoyote. Na wewe ndiye mpenzi wangu wa tatu na sijaona tatizo lolote kwako, kipenzi changu, nipo tayari kukupa chochote unachohitaji. Naamini tutashikana pamoja mpaka tutimize malengo yetu. Pia nilimwomba baba atunge mkono juu ya hili, alisema Charlotte huku akijigeuza na kulala kifudifudi kifuani kwa Chris na kufanya watizamane nyuso zao, huku akihitimisha hadithi yake iliyochukua masaa mawili. Hapo alimshangaza kidogo Chris. Ulimwomba atunge mkono kivipi wakati leo ndio kwanza tunakuwa wapenzi? Aliuliza Chris kwa mshangao na mashaka, akihisi kuwa anadanganywa. Charlotte akacheka kidogo huku anakilaza kichwa chake kifuani mwa Chris na kufanya manyonyo yake ambayo yalikuwa na joto tamu yakandamiza eneo la tumbo la Chris, huku dudu iliyosimama vyema kukandamizwa na tumbo dogo la msichana huyo. Huwezi kujua Chris, mwenzio nilishtukiwa mapema nyumbani kuwa nimekupenda. Nadhani ni kwa ajili ya kukuzungumzia mara kwa mara, sababu nilikupenda mara ya kwanza tu nilipokuwa na pale Ruvuma Sekondari, alisema Charlotte, ambaye alieleza kuwa wakati yeye anamaliza mitihani yake ya kidato cha 4 tayari baba yake alikuwa ameshapata uhamisho wa kuja Songea, hivyo akatangulia Songea akimwacha mama yake na yeye na dada wa kazi, ambapo Charlotte alipomaliza shule tu yeye na mama yake na dada wa kazi wakahamia Songea, ambako hata baada ya matokeo kutoka baba yake akafanya mpango wa kumhamishia Ruvuma Songea, ukiachia shule aliyopangiwa mara ya kwanza ya Tambaza Sekondari. Miezi michache baada ya kuanza kidato cha 5, Charlotte ambaye alipanga kutokujihusisha na mapenzi hata kwa bahati mbaya mpaka atakapomaliza chuo, akajikuta anavutiwa na kijana mpole, mtaratibu, mwenye nidhamu ya hali ya juu. Huyu ni Chris ambaye ukiachilia upole wake na sura yake nzuri, pia hakuwa na makuu kama vijana wengi, na ndipo alipoanza kumfuatilia kiasi cha kumfahamu jina kuwa anaitwa Crispin Komba, lakini bado hakuweza kujiweka karibu na Chris ambaye kiukweli alitokea kumpenda kutoka moyoni kutokana na upole na kujitenga na kijana huyu ambaye alikuwa na sifa kubwa ya kusoma kwa juhudi na kumudu vyema masomo ya sayansi. Japo moyoni mwake Charlotte aliamini kuwa kijana yule hawezi kukosa kuwa na mpenzi, lakini alijipa imani kuwa endapo Chris atatokea kumtaka kimapenzi angemkubali bila kujali kuwa na mpenzi, maana yeye ndiye mwanamke anayempenda kijana huyo toka moyoni. Wakati huo akaanza kusikia jina la Chris likitajwa na dada wa kazi, yani Adela. Mwanzo alishawishika kumuona huyo Chris anayetajwa na dada wa kazi, huku akitajwa kama kijana mpole mwenye moyo mzuri ambaye kila alipozungumziwa alifanana karibu kila kitu na Chris Komba.
Kuna wakati ilikuwa kero, maana kila dada wa kazi alipokuwa anatoka kununua mboga, unataka kusema tayari ameshakutongoza. Kuna siku Mama Charlotte aliuliza, kaka, wala mkaka wa watu hanaga mambo hayo. Hilo ndilo lilikuwa jibu la Adela. Charlotte akazidi kumpenda Chris. Siku ambayo alimuona kijana huyu pale nyumbani kwao akimsaidia mama yake kushusha mizigo na kuingiza ndani kwao. Ukweli Charlotte alizidi kumpenda sana Chris, huku akishindwa kuficha hisia zake mara kwa mara, akianza kumzungumzia Chris kiasi cha wazazi wake kuanza kujua kuwa binti yao kazama kwenye mapenzi, japo bado kijana hajamtamkia. Mwanzo hawakupenda swala hilo, japo hawakuweza kumkemea binti yao ambaye hakuwahi kueleza waziwazi hisia zake juu ya kijana huyo. Lakini nao wakaanza kuungana na binti yao baada ya kuanza kumsikia sifa za kijana huyo katika masomo yake, ambapo Charlotte alieleza kuwa amechukua nafasi ya kwanza kwa kanda yote ya kusini katika masomo yake ya sayansi. Charlotte akajaribu kujiweka karibu na Chris, lakini kijana huyo alikuwa tofauti na vijana wengi wa kiume ambao kila alipopata nafasi ya kuwa naye karibu walijaribu kumtongoza. Huyu hakuonyesha dalili yoyote ya kumtongoza mwanzo, alidhania ni kwake tu, ila baadaye alikuja kugundua kuwa kijana huyu hakuwahi kumtongoza mwanamke yote pale shuleni. Hapo sasa zikaja hisia tofauti kichwani kwa Charlotte kwamba pengine kijana yule hakuwa na uwezo wa kupenda mwanamke, pengine ni kutokana na tatizo la kimaumbile. Hivyo alianza kukata tamaa ya kuwa na mvulana huyu, lakini hisia hizo hazikudumu sana baada ya kugundua kuwa kijana huyu ameumizwa kimapenzi. Pia Charlotte aligundua kuwa Chris anavutia wanawake wengi sana, akiwepo binamu yake Caroline, maana siku ile hospitali Caro ndiye aliyekuwa wa kwanza kumuona Chris, naye akamnong'oneza Charlotte, "Charlotte, geuka taratibu, kuna mvulana mzuri anakuja. Yaani angekuwa anajua kuvaa angekuwa handsome sana." Alikuwa Caroline huku alisema Caroline huku anatizama kule alikokuwa anatokea kijana huyu. Hapo Charlotte aligeuka na kumwona Chris. Huwezi amini, yani alijiona kama vile yeye ni rafiki mkubwa wa Chris. Sijui kwa nini ilikuwa hivyo. Ndipo Caroline alipomkimbilia Chris na wakaungana. Ndipo Charlotte alipomkimbilia Chris na wakaungana kwenda kumwona Farida. Na hiyo ndio siku ambayo Charlotte alipoondoa hisia zake za kuwa Chris hakuwa na uwezo wa kuondomola kitumbua cha usiku. Ni mara baada ya kusikia hadithi ya kuumiza ya Chris na Farida, na yeye kujaribu kuweka hisia zake wazi japo ni kwa kificho, lakini bado Chris akiwa mzito kuelewa, japo alishajua kuwa Chris alikuwa anampenda yeye, lakini hakuwa na ujasiri wa kumtongoza. Hata leo akaamua kumsaidia Chris na kuweka wazi hisia zake. Naomba usinifanyie lolote la kuniumiza, mimi naahidi kukupenda siku zote, alisema Charlotte ambaye alikuwa bado kifuani kwa Chris. Hii ni zawadi kubwa sana kwangu na kuahidi nitakupenda daima, alisema Chris, safari hii akilaza kiganja cha mkono wake mgongoni kwa Chris na kuanza kupapasa taratibu kuanzia mgongoni na kushuka chini mpaka kiunoni. Hapo hata Chris mwenyewe akahisi mtetemo wa msisimko wa Charlotte ambaye alikuwa anahisi kusisimkwa sana na kitendo cha kupapaswa. Asante Chris, nitakupenda daima, alisema Charlotte, na wakati huo huo wakasikia kikohozi cha uongo toka karibu na mlango wa kuingilia kule chumbani. Charlotte akakurupuka toka juu ya Chris na kukaa kitandani huku akitizama mlangoni ambako walimwona bibi Kofia Mbaya akiwa amesimama mlangoni, mkononi ameshikilia sinia lililofunikwa na sufuria. Chris, pokea chakula hiki, ngoja nikachukue maji, alisema bibi Kofia Mbaya. Na hapo Charlotte ambaye aliamka haraka ndiye alisogelea kwa bibi na kumpokea ile sinia huku akishindwa kumtizama usoni. Chris akainuka na kusogeza vitu mezani, kisha Charlotte akaweka lile sinia mezani huku bibi Kofia Mbaya anatoka nje na Charlotte naye akamfuata. Bibi, wacha nichukue maji, alisema Charlotte, na hapo bibi ambaye alitabasamu akachota maji kwenye jagi akaliweka ndani ya bakuli kubwa, lilikuwa ni la kunawia, akamkabidhi Charlotte ambaye aliingia nayo ndani na kukuta tayari Chris ameshafunua sufuria lililofunikwa kwenye sinia na kuweza kuona paja la kuku, vidari na sehemu nyingine nyingi ambazo unazifahamu zinapatikana kwenye kuku. Ilimshangaza sana Charlotte. Chris, kwani wote wanakuja kula huko? Kabla Charlotte hajauliza alichotaka kuuliza, mara bibi Kofia Mbaya akatokea. Maji ya kunywa haya, alisema bibi Kofia Mbaya. Alikuwa ameshika jagi la maji na kikombe cha kunywa maji.
Sawa, lakini kwa nini tusiende kukaa nje? Maana hapa naona kama ni padogo. Wewe babu na sisi naona kama, alisema Charlotte, lakini bibi akamwahi. Oh, unadhani kiugali hicho kidogo tutakula wote? Huo ni kwa ajili yenu, mimi nakula na mume wangu, alisema bibi Kofia Mbaya na kumwacha Charlotte mdomo wazi. Bibi, mbona kama umeweka mboga watu wengi sana? Charlotte aliuliza kwa mshangao. Hapo bibi akacheka kidogo. Acha utani mke mwenzangu, hii ni kwa ajili yako na hapa umekuja ghafla. Kama ningejua ungefaidi zaidi ya hapa, alisema bibi Kofia Mbaya huku anageuka na kutoka nje, lakini akasita kidogo na kugeuka kuwatizama kina Charlotte ambao sasa walikuwa wananawisha na mikono. Ni Charlotte alikuwa anamnawisha Chris. Halafu Chris, mimi na babu yako tutatoka kidogo, ila tutachelewa kurudi, alisema bibi Kofia Mbaya, na hapo Charlotte akaachia tabasamu pana la furaha. Oh bibi, unanikimbia mgeni wako, alisema Charlotte kwa utani, huku moyoni mwake akiwa anafurahi kwa uhuru ambao watakuwa wameachiwa. We sio mgeni tena mke mwenzangu, we hapa ni mwenyeji, alisema bibi huku anatoka nje. Chris na Charlotte hawakutumia muda mwingi kula ugali na nyama ya kuku. Huwezi amini, walikula kipande kimoja kimoja na tonge chache za ugali, na wao walimaliza kabla hata babu na bibi hawajamaliza kula. Maana wao walitumia dakika 20 nzima, na walipomaliza waliondoka zao. Wakati bibi akielekea kondeni kwenye bustani ya Chris, huku babu Komba akielekea kwenye ulanzi, wakiwacha wawili hawa wakiwa chumbani wamejilaza kitandani kama mwanzo. Chris, ngoja nitoe ili gauni lisije likajikunja sana nikashindwa kuvaa wakati wa kurudi nyumbani, alisema Charlotte huku anajiinua toka kitandani, yani juu ya kifua cha Chris ambaye alikuwa anamtazama Charlotte kwa macho ya udadisi, akisubiri kuona mwili wa Charlotte unavyoonekana mara baada ya kuvua gauni. Ni kweli Chris akiwa macho kabisa na sio usingizini kama alivyokuwa anadhania, aliweza kumwona Charlotte akiwa analikamata gauni lake na kuanza kulipandisha juu, huku sehemu za chini za msichana huyu alijaliwa miguu mizuri kuanza kuonekana, ikianzia miguu hiyo ya kuchukulia mkopo Benki Kuu ya Taifa, ikifuatia kuonekana mapaja ya msichana huyu ambaye alikuwa amevaa skinny tight nyeusi yenye fito nyekundu iliyokaa vyema kwenye mwili mzuri wa msichana huyu mwenye mapaja ama hips nene za kuvutia, sambamba na makalio yake ambayo kiukweli sasa alionekana vizuri zaidi ndani ya tight ile, huku tumbo lake dogo likiwa wazi, huku kitovu chake kidogo cha kudumbukia ndani kikipendezesha tumbo lake na kufanya lionekane vizuri. Kifua sasa ndio ilikuwa balaa, maana alionekana matiti yake makubwa kiasi yaliyotuna vyema ndani ya sidiria fulani ambazo naweza kusema ni kama zile za wanamichezo wanazozivaa kwa ndani, huku akionekana kwa juu na kupendeza kama makalio ya mtoto, huku vichuchu vikikaribia kutoboa ile sidiria nzuri. Muone kwanza, unanichungulia mpaka naona aibu, alisema Charlotte huku anaziba sehemu yake mbele ya taiti aliyoivaa chini, akificha mtuno akitumbua ulioonekana wazi hapo awali, na kisha akapanda kitandani na kukaa kama mwanzo, lakini safari hii akifunika shuka yake pale kwenye eneo la mapaja na shambani kwa bibi. Wala sijaona chochote, mimi nilikuwa naangalia tu, alisema Chris huku akikutanisha mikono yake tumboni kwa Charlotte ambaye aligeuza kidogo uso wake na kumtizama Chris kwa macho ya tabasamu, huku na yeye analaza viganja vya mikono yake juu ya mikono ya Chris, huku wote wawili wakijihisi msisimko wa ajabu sana ndani ya miili yao, huku muhogo wa Chris ukizidi kufanya fujo na kujitutumua, huku Charlotte akiuhisi unapogusa mgongoni kwake. Hapo mwanadada akatambua wazi kwa Chris alikuwa katika hali ya matamanio ya kula kitumbua, hali ambayo ilimpelekea Charlotte ambaye pia alikuwa ameshaanza kupatwa na unyevu unyevu sehemu zake za kike, akizidi kutamani kuingiziwa dudu katika sehemu yake hiyo. Hapo Charlotte akaupeleka mkono wake nyuma ya mgongo wake akilenga sehemu yenye mtuno. Kwani Chris, ni lazima tufanye leo? Charlotte aliuliza kwa sauti iliyojaa aibu na kicheko cha chini chini, huku anashika dudu ya mpenzi wake huyu na kubinya kidogo. Sijui wewe mwenyewe, lakini mwenzio nina hamu. Si unajua sija, alisema Chris, na kabla hajamaliza Charlotte akajigeuza ghafla na kupeleka mdomo wake kwa Chris, na midomo yao ikakutana. Wakaanza kunyonyana taratibu, japo ilikuwa ni mara yao ya kwanza, lakini wakajikuta wanafurahia tendo hilo ambalo lilidumu kwa sekunde kama 40 hivi, Huku wakipapasana baadhi ya sehemu zilizofikiwa na mikono yao, huku macho yao ikianza kulegea na kuzidiwa na matamanio. Baada ya kuachiana, kila mmoja akadua akimtazama mwenzie kwa macho yaliyolegea, ni kama walikuwa wanaambizana tufanyaje sasa. Lakini hakuna aliyemjibu mwenzie na wote wakaishia kutabasamu kwa aibu. Haya sasa, vua basi tufanye haraka, ninataka kuwa nyumbani, alisema Charlotte huku anajitoa juu ya Chris na kukaa pembeni yake. Kisha akaanza kutoa ile sidiria huku amegeukia upande mwingine na kisha kufuatia na ile tight yake kwa kujibana bana. Ni wazi kule kujiamini kwake hakukuwa kama mwanzo. Na mpaka Charlotte anamaliza kuvua nguo yake ya chini, tayari Chris alikuwa ameshamaliza kuvua nguo zake zote. Hata Charlotte alipogeuka kumtizama kijana huyu, aliweza kumwona jinsi alivyosimamisha chombo chake cha kutengenezea watoto, naye akajiziba uso kwa aibu. Si ufiche kidogo, alisema Charlotte kwa sauti iliyojaa aibu sambamba na kicheko laini. Kisha akavuta shuka na kujiziba sehemu yake ya umbo, huku akijilaza chali kitandani na kujifunika kabisa lile shuka. Hapo Chris akusubiri kuambiwa, na yeye akapanda kitandani na kujiingiza ndani ya shuka, huku akikaa katikati ya mapaja ya Charlotte aliyekuwa amejilaza chali na kufanya dudu ya Chris iguse kwenye K ya Charlotte na kumfanya mwanadada huyu ashikwe na msisimko mkubwa sana. Akapeleka mkono mmoja kuziba kitumbua chake huku mkono mwingine akiupeleka usoni. Chris, lakini fanya taratibu, mwezi sijawahi kufanya, alisema Charlotte kwa sauti nyororo ya chini iliyojaa uoga na aibu. Usingesema kuwa yeye ndiye aliyekuwa anawahamasisha hapo mwanzo. Lakini Chris hakujibu kitu. Nadhani alihofia anaweza kujibu na kujishtuka toka ndotoni kama ambavyo alikuwa anahisi. Chris akajishika bunduki yake vizuri na kuelekeza kwenye kitumbua ambacho bado kilikuwa kimezibwa na mkono wa Charlotte, ambaye ile kuguswa na dudu naye akasogeza mkono pembeni kuruhusu dudu iguse kitumbua chake, kwa maana alikuwa tayari kuonja tamu na chungu ya dudu ile kwa mara ya kwanza. Ni kweli Charlotte alihisi dudu inagusa eneo la kunde na kufanya kama inatafutiwa njia, maana kila ilipopelekwa ilitelezea pembeni. Hivyo Charlotte akaona atakuwa vyema kama atamsaidia kumwonyesha njia, ila hakuweza kumweleza kwa mdomo, hivyo akaishika na kuisogeza kwa chini. Na bahati mbaya au nzuri, wakati huo huo Chris akaikandamiza dudu yake. Kilichotokea ukweli, namba tusiwe mashahidi, tutarudi baadaye kusikia matokeo. Naam, mida hii ndio mida ambayo Farida alikuwa anashtuka toka usingizini. Akaelekea bafuni ambako alitumia dakika kama 10 kuoga. Kisha akarudi chumbani kwake ambako pia alitumia muda mfupi sana kuvaa nguo zake, kwa maana alifunga kitenge kifuani na kingine kiunoni. Halafu akaenda jikoni ambako alimkuta dada wa kazi anamalizia kuosha vyombo vilivyotumika kwa chakula cha mchana. Ukweli, licha ya kuwepo chakula kwenye hotipoti, lakini Farida hakuweza kabisa kula chakula kile ambacho ni ugali na maharage. Unadhani baada ya kunywa pombe zote zile angeweza kufanya hivyo? Jibu ni hapana. Farida asingeweza kabisa, hivyo akatoka nje ambako hakumkuta mama yake ambaye sasa alikuwa amejipumzisha chumbani kwake. Hivyo Farida akakaa mwenyewe pale kiambazani, huku kichwani mwake yakimjia mawazo juu ya kile alichokuwa anakiwaza kabla hajapitiwa na usingizi. Ni juu ya Chris na mgeni wake pale nyumbani kwao. Na hata alipotizama nyumbani kwa kina Chris hakuona dalili ya uwepo wa babu Kofia Mbaya wala mke wake, yani bibi Kofia Mbaya. Ina maana bibi ameondoka na kuacha peke yao. Alishtuka Farida na kuinuka ghafla akiwa amevaa vitenge peke yake, huku njaa inamchonyota, maana yani kimoja kifuani na kingine kiunoni, na kuanza kuelekea nyumbani kwa kina Chris, ambapo haikumchukua hata dakika 2 kuifikia nyumba ile ya jirani yao, ambayo kwa mbali ungetambua kuwa kulikuwa na watu ndani. Lakini alipofikia mlango wa nyumba ile ya udongo, aliweza kugundua kuwa kulikuwa na watu ndani. Pole Charlotte, sikujua kama utaumia. Ilikuwa ni sauti ya Chris iliyojaa upole na kubembeleza, ambayo ilimchukiza sana Farida aliyekuwa amesimama kwenye mlango wa kuingilia ndani kwenye nyumba ya mzee Kofia Mbaya. Lakini nilikwambia taratibu, wewe uko na nini tu? Ilikuwa ni sauti nyororo ya kike yenye kudeka ambayo ilikuwa inahitaji kubembelezwa. Hapo ghafla kitu kama uchungu fulani ukampata Farida ambaye alihisi hawa wawili wanafanya kosa kubwa huko. Pole Charlotte, sikujua kama utaumia, Ilikuwa sauti nzito yenye kubembeleza toka kwa Chris. Mpaka hapo Farida ambaye hakujua wawili hawa wanabembelezana kwa ajili gani, lakini tayari alishajihisi kuumia moyo wake. Nimekusamehe, lakini mwenzio mpaka sasa nasikia kuna uma, alisikika Charlotte akiongea kwa kudeka. Hapo Farida ambaye tayari alishahisi kilichokuwa kimeendelea huko ndani akaamua kuingia ndani mazima mazima, huku anasikia maongezi yanaendelea. Lakini sikujua kama utaumia Charlotte, na kuahidi sitakuumiza tena, alisikika sauti ya Chris yenye kubembeleza, huku Farida anaongeza mwendo kwa ndani akaona hicho walichoumizana akina Chris. Lakini Chris, usiniache, mwenzio nakupenda sana na wewe ndio mwanaume wangu wa kwanza. Ukweli Charlotte hakuweza kumaliza kauli yake, maana tayari Farida alishaingia chumbani kama mtu aliyetokea kwa bahati mbaya, yaani pasipo kupiga hodi wala ishara yote ya kwamba anaingia mle ndani, ambapo kwa macho yake aliwakuta wawili hao wakiwa kitandani. Chris amekaa kwa kuegemea ukingo wa ukuta wa kitanda, huku Charlotte akiwa amekaa katikati ya miguu ya Chris na kuegemea kifua cha Chris, huku amejifunika shuka kuficha maungo yao, huku haraka za damu zikiwa kwenye shuka ile waliojifunika na ile iliyotandikwa kwa chini. Moyo wa Farida ulishtuka vibaya sana. Alihisi kama bado yupo ndotoni, maana kwa hali aliyoikuta ni wazi kabisa wawili wale walikuwa wametoka kunyanduana, na ukweli ni kwamba Charlotte alikuwa amefanya kitendo hiki kwa mara ya kwanza. We dada, kwa nini unaingia chumbani kwa watu bila hata kupiga hodi? Charlotte aliuliza kwa sauti ya mshtuko na mshangao, huku akiwa bado amekaa vile vile akijiegemeza kifuani kwa Chris, huku anamtizama Farida kwa macho ya kiulizo. Anawezaje kuingia ndani kwa Chris namna ile baada ya mambo aliyomfanyia jana? Kwani ni ajabu mimi kuingia chumbani kwa Chris? Unadhani ndio nimeanza leo kuingia humo ndani? Au unaona aibu kwa huo uchafu umetoka kuufanya? Hamwezi kwenda guest house sehemu nyingine? Alisema Farida akionyesha kuchukizwa sana na kitendo kile. Muda wote Chris alikuwa anamtizama Farida kwa hasira, maana bado alikuwa anakumbuka kile kilichotokea jana, huku Charlotte akiona aibu kwa jinsi alivyosutwa na Farida. Kwa nini tuende guest wakati mpenzi wangu ana kwao? Na tena babu na bibi yake wanamfahamu. Yaani unanifahamu? Aliuliza Charlotte kwa sauti kali kidogo. Mpenzi wapi? Mtaachana tu, alisema Farida kwa sauti ya ujeuri, na hapo ni kama Chris akaona ni bora aongee jambo. Farida, sijai kufikiri kumwacha mwanamke ninayempenda, ila naomba utupishe. Si unajua hatujavaa nguo eh? Alisema Chris kwa sauti tulivu. Bwana mimi nilikuja kukuambia asante kwa kununulia gauni na chupi. Hayo mengine ya kwenu, alisema Farida ambaye kabla hajamaliza kuongea akaona sinia la ugali pale mezani pamoja na bakuli lililojaa vipande vya kuku. Oh, afadhali nilikuwa na njaa, alisema Farida huku anasogelea meza na kuchukua kipande kimoja cha kuku pamoja na tonge moja kubwa la ugali. Hivi huoni aibu wewe mwanamke? Unavamia chakula cha watu na kula bila kukaribisha? Aliuliza Charlotte ambaye alitamani ainuke na kwenda kumzuia Farida asiendelee kufakamia chakula kile. Na hapo pasipo kujibu kitu, Farida akatoka nje huku anaendelea kula chakula alichoshika mkononi. Ukweli tukio lilo lilimchanganya sana Farida ambaye ni kama alichukulia kuwa Chris alifanya vile ili kumkomoa kutokana na kitendo alichokifanya jana kwenye mahafali. Hivyo naye akapanga kumkomoa na kumuumiza, maana alijua kuwa Chris anampenda sana. Hivyo akimwona na mwanaume yeyote lazima roho itamuuma sana. Hivyo basi kuanzia siku hiyo Farida ni kama alichanganyikiwa. Hakujali kitumbua chake. Alimpatia mwanaume yeyote ambaye alikiomba. Huwa kila mwanaume alikuwa anajifanya makusudi ili Chris amfahamu. Na kama aliona dalili ya Chris kutokumfahamu mwanaume wake, basi angevizia muda ambao Chris angekuwa bustanini kwake, basi angeomba asindikizwe na huyo mwanaume wake, kisha kupitia kule bustanini, na pale alipofika sehemu ambayo mwanaume huyo angeweza kuwaona, basi angekumbatiana na pengine kunyonyana ndimi kabisa, ikiwa kama kuagana ili mradi Chris aumie. Lakini haikuwa hivyo, maana Chris alishamtoa kabisa moyoni mwake msichana huyo ambaye kitumbo chake alikigeuza kama kanda mbili ya nyumba za wageni, kwamba yote anaingia anazivaa na kuziacha hapo hapo. Na wakati mwingine Farida alijikuta anaumia mwenyewe, hasa pale ambapo angefika pale bustanini akiwa na mwanaume wake na kumkuta Chris akiwa na Farida, na kumkuta Chris wakiwa na Charlotte wanacheza na kusaidiana na shughuli za bustani. Naam, hakika penzi la Chris na Charlotte lilizidi kushamiri. Charlotte hakuacha kumtembelea nyumbani kwa kina Chris Huku akibeba zawadi mara kwa mara kwa ajili ya babu na bibi kila alipokuwa anakuja nyumbani kwa kina Chris, na wakati mwingine akimletea Chris baadhi ya vitu ambavyo vilimpendezesha nyumba, na wakati mwingine akimletea Chris baadhi ya vitu ambavyo vilipendezesha chumba chake, ikiwa ni pamoja na shuka, mito na maforonya. Pia alimpatia simu ya mkononi, maana Charlotte alikuwa nayo tayari ili aweze kuwasiliana mara kwa mara. Ukiachilia hayo yote, wawili hawa hawakuacha kupeana dudu, na sehemu kubwa ilikuwa ni nyumbani kwa kina Chris. Walizidi kuwa wazoefu na kuzidi kufurahia tendo lile. Waliweza kuandaana kabla ya kujinyana, huku wakivumbua mitindo mbalimbali kila walipokutana, huku mara nyingi walikuwa wanatoka pamoja na kwenda kutembea pamoja mtaani na sehemu za kupunga upepo, huku akiongea na kupeana matumaini ya kuishi pamoja hapo mbeleni. Lakini penzi lao hilo licha ya kuwashangaza na kuwapendeza watu wengi sana pale mtaani, lakini kwa Farida ilikuwa tofauti sana. Yeye alichukulia kuliombea livunjike muda wote na Chris arudi kwenye kuhangaika kutafuta mpenzi, na wale wake anifuate mimi, nitamkataa kama simjui. Ndivyo Farida alivyokuwa anawaza mara kwa mara. Naam, ilifikia kipindi penzi lao lilikuwa wazi hata kwa wazazi wa Charlotte, ambao mwanzo waliona kama vile ilikuwa mapema kwao kuanza mahusiano, ila walikuja kukubaliana nao baada ya matokeo ya mitihani yao ya kidato cha sita kutoka, ambapo Chris alifaulu vyema masomo yake ya sayansi na Charlotte akifaulu vyema masomo yake ya biashara na baadaye kuchaguliwa kujiunga na chuo. Naam, hapo ndipo mtihani mwingine ulipotokea. Mara wakati Charlotte akienda chuo cha usimamizi wa fedha, yani IFM jijini Dar es Salaam, huku Chris akichaguliwa kwenda chuo cha sayansi na tiba cha Muhimbili, yani MUHAS. Na tatizo lilikuwa kwa upande wa Chris ambaye serikali ilikuwa inatambua kuwa alikuwa na wazazi wote wawili, hivyo hakustahili udhamini wa serikali na alitakiwa kujilipia gharama za chuo kama wanafunzi wengine wenye kutokea kwenye familia zenye uwezo wa kifedha. Hivyo Chris alikosa matumaini ya kwenda chuo na kutimiza malengo yake kama alivyoshauriwa na Dr. Andaski Job, yani babake na Charlotte. Wakati mwenzie Charlotte alikuwa na uhakika wa asilimia kubwa wa kwenda chuo, maana ukiachilia uwezo wa kifedha aliokuwa nao baba yake, pia msichana huyu alikuwa ameshafunguliwa akaunti yake ya fedha akiwa kidato cha kwanza. Farida alipopata habari za kukosa uwezo wa Chris Farida alipopata habari za Chris kukosa uwezo wa kwenda chuo, alifurahi sana. Hata siku moja alimfuata na kumuuliza, "Sasa Chris, utafanya nini? Maana hata nauli ya kwenda Dar kwenye huna. Sasa ada na gharama za matumizi utazitoa wapi?" Aliuliza Farida kwa sauti yenye kusanifu. "Nitakwenda Matogoro kuchukua diploma ya education. Sidhani kama nitakosa shule ya kufundisha sayansi," alisema Chris kwa sauti ya kinyonge. Ilikuwa siku ya pili tu toka alipopata fomu ya kujiunga na chuo ambayo ilikuwa imeorodhesha mahitaji na maelekezo ambayo yalionyesha wazi kwa jumla fedha ambazo zinahitajika ni 1,200,000, huku bado nauli, maandalizi ya nguo na gharama za kupanga chumba na fedha za matumizi ya chakula akiwa huko Dar. "Umepoteza muda wako bure tu, si ungeingia ualimu baada ya kwenda form 5, alisema Farida kwa sauti ya kukebehi. Naam, siku chache baadaye Farida naye alipokea matokeo yake ya mwisho ya ualimu na kujikuta akiwa amefeli masomo mawili muhimu sana, yani somo la ualimu na maarifa ya jamii, masomo ambayo kwa kawaida hayana msamaha, lakini mwenye bahati habahatishi. Yani licha ya kufeli kidato cha 4, pia kutoa ujauzito na kusamehewa na kufeli mtihani wa mwisho, lakini baba yake mzee Matukuma ambaye ni mpambanaji akajitahidi kupambana ili binti yake apate posti ya kwenda kufundisha, maana hakuwa na namna ili kusaidia maisha ya binti yake. Ukichukulia Matukuma alibakisha miaka miwili ya utishi kisha angestaafu kazi yake. Sasa binti yake kutokana na maisha alikuwa anaishi asingeweza kupata mume wa kumuoa pale mtaani wala eneo lote la mjini Songea, maana sifa zake zilikuwa zinafahamika. Bahati nzuri kwake Farida akapata nafasi ya kufundisha Mlandizi huko mkoani Pwani. Farida aliondoka Songea kwenda mkoani Pwani akimwacha Chris hajajua mustakabali wa maisha yake, naye akafika Mlandizi salama kabisa, ambako ni kama alikuwa amebadilisha mazingira na kuanza kufaidi dudu za watu wapya tofauti na wale waliomchoka wa kule Songea. Maana ile anafika tu akakutana na mwalimu mwenzie na kukubaliana kuwa wapenzi, lakini hawakudumu sana baada ya mwalimu mwenzie kumfuma Farida akiwa na bodaboda kwenye kichaka mida ya usiku wa saa 2. Hapo kila mmoja akapanga chumba chake na maisha yakaendelea. Mwaka mmoja Farida aliishi kwa kubadilisha wanaume ndani ya chumba chake kimoja alichopanga, huku akipotelea kwenye ulevi wa pombe.
ambayo angeweza kunywa mpaka apelekwe kweli kweli, na wakati wa kuondoka angeomba mwanaume yote amsindikize na kisha kumpa zawadi ya kitumbua. Pengine angelala naye mpaka asubuhi. Tabia hii haikupendeza machoni pa bodi ya shule ambayo ilishamuita na kumpa onyo mara kadhaa, lakini angetulia kwa muda mfupi kisha kuendelea na tabia yake pale ambapo angepata mshahara wake wa mwezi. Sio kwamba yeye hakuwahi kufikiria swala hilo, hapana. Kuna wakati aliwaza na kuona kuwa anachofanya sio sahihi, lakini kuacha tabia hii ilikuwa ni vigumu sana. Naam, bahati haina mwenyewe. Mwaka mmoja baadaye Farida alikutana na Bwana Abdi Shabani ambaye ni askari mmoja wa JKT pale Ruvu. Ni mtu mzima ambaye alitofautiana miaka 17 na Farida. Bwana Abdi ambaye kazini kwake walipenda kumuita Ng'ombe kutokana na kazi yake pale kambini kujihusisha na usimamizi wa mifugo hiyo. Alikuwa ni mzee mtu mzima mwenye familia yake na mke na watoto 4 na watoto 8, wote wakiwa wa kike. Aliyokuwa anaishi nayo mitaa ya Kongowe ya Kibaha. Penzi lao ni kama lilimtuliza kidogo Farida ambaye alikuwa anampatia kila kitu, ikiwa ni fedha ambazo wakati mwingine alikuwa anawatumia wazazi wake ambao sasa walihamia kijijini Mchomoro. Ni baada ya mzee Matukuma kustaafu kazi, hata bodi ya shule iliona na kuridhika mwendo mpya wa mwalimu Farida, hasa pale alipoonekana kuwa na wajibu wa mwalimu. Naam, wakati penzi hili lilikuwa limekolea sana, huku mzee huyu akiwa ameshamwekea Farida vitu vingi vya ndani kama makochi, kitanda kizuri, TV kubwa na friji dogo. Ndipo mzee yule alipomwomba Farida amzalie mtoto wa kiume, maana yeye alikuwa na watoto wa kike tu, na kwamba akifanya hivyo angemjengea nyumba kubwa pale Mlandizi pamoja na gari dogo la kutembelea, pasipo kujua kwa yeye ndiye mpangaji. Farida akakubali kufanya hivyo akitarajia kufanya makubwa na mzee huyu ambaye hakuwa na njaa ndogo ndogo. Lakini basi ukweli bahati ile haikuwa upande wa Farida, maana alibinuka mikao yote kitandani, yeye yenye majina na ile ambayo haina majina, lakini mimba haikuingia. Wakahesabu hadi kalenda, lakini kila tarehe ikifika wageni hawa hapa tena. Wakati mwingine waliwahi kabla ya tarehe, na ilipotokea kuchelewa, hapo Farida angeanza kuchelea, lakini hata wiki isingepita wageni hawa hapa, wakati inaendelea kutafuta mimba. Lakini mwaka ukakatika, sio tu mtoto wa kiume kutopatikana, ila Farida hakupata dalili ya kuwa anaweza kushika mimba. Hapo akaanza kumtilia mashaka mzee Abdi kwamba kutokana na umri wake hakuwa na uwezo wa kumtia mimba. Hivyo Farida akaona itakuwa vyema kama akienda kutafuta mwanaume yote wa kumtia mimba, na hapo ndipo alipoanzisha mahusiano ya siri na kijana mmoja mgeni wa pale mtaani. Alikuwa anachoma mahindi pale Mlandizi. Alikuwa anachoma mahindi pale Mlandizi stendi ili amtie mimba na kisha kumbambikizia mzee Abdi ng'ombe. Lakini haikusaidia kitu. Licha ya kutembea na kijana huyu kwa miezi 6, lakini Farida hakushika mimba wala dalili ya mimba. Na ndiyo kwanza kijana akanojua na kuanza kuweka wazi penzi lake na mwalimu Farida, kitu ambacho kilisababisha taarifa kufika kwa mzee Abdi Ng'ombe. Alitega mitego, na siku hiyo akiwa na vijana wake askari wapya toka depo walifanikiwa kumnasa Farida akiwa ananyanduliwa na yule kijana ndani ya nyumba aliyompangishia. Kilitembea kichapo kikali sana kwa wote wawili, kisha Farida akatimuliwa toka kwenye nyumba aliyopangishiwa na kunyang'anywa kila kitu alichonunuliwa na Bwana Abdi, ambavyo alivipeleka nyumbani akidai kuwa amevinunua kwa bei poa kwenye mnada wa kikundi kimoja cha akina mama cha kukopesha, baada ya mmoja wao kushindwa kulipa deni. Ni kama Farida alianza upya, akachukua chumba kimoja na kuweka vitu vyake ambavyo bahati nzuri hakuwahi kuvigawana. Kitu cha kumshukuru ni kwamba tukio lile lilikuwa ni fundisho kubwa kwake na lilibadilisha kitabia. Alitulia na kuwa mwenye tabia njema. Aliweka akili yake kwenye maendeleo yake binafsi na kutengeneza mwonekano mpya. Alijijali kwa mavazi na kuweka akiba ya fedha, hata kama alikuwa anakunywa pombe basi kwa kipimo. Mwaka 2015 akakutana na Bwana Anania Shija ambaye alikuwa ni askari wa pale kituo cha polisi Mlandizi na kuanza mahusiano ya kimapenzi. Huku Anania alihamia pale toka Chalinze akiwa na nia thabiti ya kufunga ndoa na Farida. Lakini baada ya kukaa kwa mwaka mmoja, yani mwaka 2016, ndipo Bwana Shija aliposhtuka. Farida, unajua toka tumekutana huwa hautumii kinga yoyote kwenye tendo la ndoa, alisema Shija. Na hapo ndipo Farida naye alipokumbuka kwa yeye hajawahi kutumia kinga hata siku moja toka amezaliwa. Ni kweli Kwani vipi, huniamini? Farida aliuliza kwa sauti ya mshangao. Hapana, sio kwamba sikuamini, ila kwa nini hujashika mimba? Au unatumia dawa za kuzuia mimba? Shija aliuliza, na hapo ndipo Farida alipoanza kukumbuka kuwa kwa miaka zaidi ya 4 amekuwa akifanya pekupeku na wanaume tofauti bila kushika mimba. Labda bado hatujapangiwa kupata mtoto. Hata hivyo hatujaamua, alisema Farida, na hapo akaamua kuwa wasake mtoto, na baada ya kupatikana mtoto ndio afunge ndoa. Siwezi kucheka juu ya hilo sababu sio jambo la kuchekesha, maana walikamiana kweli kweli. Mwanaume alikula mpaka mbegu za maboga. Nadhani wanaume mnajua kazi yake, eh? Lakini aliishia kujaza mzigo kwenye kitumbo cha Farida na kisha kurutubisha mwanamke huyu pasipo kuonekana dalili ya ujauzito. Mwisho wa mwaka huo wa 2016, Shija akamueleza Farida kuwa wazazi wake huko Mwanza wameshamtafutia mke. Mwisho wa mwaka 2016, Shija akamueleza Farida kuwa wazazi wake huko Mwanza wameshamtafutia mke. Ukweli siku hiyo ndio Farida alipomkumbuka Chris kuwa ndiye mwanaume pekee aliyempenda licha mapungufu yake, na aliendelea kumpenda hata alipofanya jambo la kuudhi. Inakuwaje wanaume nimeishi nao zaidi ya mwaka wanashindwa kunivumilia kutokana na kuchelewa kushika mimba? Aliwaza Farida ambaye alitamani angekuwa karibu na Chris, sasa angemkubalia na kumpa kila alichokitaka. Japo alimnyima hapo mwanzo, lakini ukweli hakuna sababu ambayo ilimfanya amnyime Chris kitumbua chake ambacho mpaka sasa kingekuwa na phone book ya kitochi ingekuwa imeshajaa kwa idadi ya wanaume. Lakini mawazo hayo hayakumsaidia, maana ukiachilia tu kutokuwa na mawasiliano na rafiki yake wa utotoni, pia hakujua kwa sasa anapatikana wapi. Lakini aliamini kuwa Chris anampenda na akikutana naye atampenda tu, japo hakupanga kujipendekeza au kujirahisisha kwa Chris kama ingekuwaje, maana hakutaka kuonekana dhaifu kwa rafiki yake huyo ambaye Farida aliamini huwa kama ana maisha mazuri basi atakuwa alikwenda kusomea ualimu, maana mpaka dakika za mwisho wakati yeye anakuja kufundisha hapa Mlandizi, Chris hakuwa na uhakika kwenda kusoma chuo kikuu ambacho alichaguliwa. Naam, baada ya kuachana na Shija, sasa Farida akaona ni vyema kama atamtafuta mwanaume mwingine ambaye ataweza kummiliki yeye na sio amilikiwe na mwanaume. Hivyo akampata kijana mmoja aliyekuwa na biashara ya kuuza kambale toka kule Darajani, aliyefahamika kwa jina la Joel Kakwene, ambaye alianza naye taratibu mpaka penzi likashika moto na kuamua kuchukua mkopo ili kuweza kupatia kazi mpenzi wake wasaidiane katika majukumu ya maisha. Siku moja Farida akiwa amekwenda kufuatilia mkopo wake kwenye tawi la mkoa wa Kibaha, ambako alikuta watu ni wengi sana walikuwa pale kwa ajili hiyo ya mkopo. Hivyo angeshinda pale kwa muda mrefu na pengine asingeweza kufanikiwa kwa siku hiyo, maana licha ya kujaza fomu ya mkopo ingemlazimu kusubiri kwa siku kadhaa. Lakini wakati anaendelea kusubiri huku akiwa amekata tamaa, huku amekaa na wenzake wakisubiri foleni ndefu, huku ananungunika, mara akamsikia kijana mmoja akisema, "Du, kudadeki, cheki huyu demu." Ilikuwa sauti ya chini iliyojaa mshangao, na hapo wote wakageuka kutizama kule alikokuwa anatizama yule kijana, ambako waliweza kumwona mwambaje mmoja mrembo kweli kweli, ambapo waliweza kumwona mwanadada mmoja mrembo kweli kweli, tena mzuri wa sura na umbo, aliyekuwa anatembea kwa madaha, ungeweza kusema anaogopa kutoboa ardhi kwa viatu vyake vyenye visigino virefu, akiwa amevalia vazi lake la wafanyakazi wa pale benki, huku kifuani kwake kukiwa na kitagi fulani chenye maandishi manager. Ningekuwa mzuri kama huyu nisingeachwa ovyo ovyo, aliwaza Farida. Lakini licha ya uzuri alionao huyu mwanamke na muonekano wake mzuri wa sura na umbo lake, lakini alisalimia kila aliyepishana naye karibu yake wateja na wafanyakazi. Habari za leo, karibu jamani, alisalimia dada huyu huku uso wake ukiwa umetawaliwa na tabasamu ambalo ilisababisha vijishimo machavuni mwake. Huyu ndiye meneja mpya, ni demu mkali kinyama, alisema mwingine, huku wote wakiendelea kukodoa macho. Sio mwanaume sio mwanamke, huku Farida akijitahidi kuvuta kumbukumbu juu ya sura ya yule mwanamke, akijiuliza kwamba aliwahi kumwona wapi, maana sura yake haikuwa ngeni machoni pake. Wote waliendelea kumtizama yule mwanamke aliyekuwa anazidi kuwasogelea. Kaka, kuna watu wana usingizi mzuri, si unaona ile pete kidoleni, alisema mwingine akiwa kwa sauti ya chini, maana tayari yule mwanamke alikuwa ameshawafikia kule alikokaa kina Farida, yani ni karibu na vyumba vya ofisi za manager.
Na idara ya mikopo, ndipo Farida alipojikuta anashtuka na kumshangaa mwanamke huyu mrembo. Hapana, sio yeye. Huyu ana shepu sana, aliwaza Farida akipinga mawazo yake huku anamtizama yule mwanamke mrembo kupita kiasi. Habari zenu jamani, alisalimia yule dada kwa sauti tulivu huku anasimama mbele yao. Salama tu, walitikia kwa pamoja karibia wote waliokuwa pale. Na imani mmeshaanza kuhudumiwa, alisema yule mwanamke kwa sauti yake tulivu huku akiwatizama watu wale ambao wengi wao walikuwa ni watumishi wa umma, yani walimu na wauguzi. Tunahudumiwa lakini wapo taratibu sana, alijibu mmoja kati ya watu wale wanaosubiri kuingia kwenye idara ya mikopo. Tuna upungufu kidogo katika idara ya mikopo, ila naamini wote mtahudumiwa, alisema yule dada huku akiendelea kuwatizama mmoja baada ya mwingine. Hata alipokutanisha macho yake na Farida hakuonyesha kushtuka wala kubabaika. Na nitajitahidi kuongeza mtu ili wote mpate huduma, alisema tena yule dada, kisha akaanza kutembea kuelekea ofisini kwake huku akisindikizwa na sauti za kushukuru kutoka kwa watu wale. Asante sana meneja. Mwingine angesema tunakushukuru meneja, huku mwingine akisema itakuwa poa meneja. Ilikuwa hivyo mpaka meneja alipoingia ndani ya chumba cha ofisi yake, akimwacha Farida anajiuliza kama kweli yule aliyemwona ni Charlotte au ni mwingine. Lakini kwa jinsi alivyoongeza umbo lake na kuzidi kuwa mzuri, Farida akaamini ni watu ambao wanafanana tu. Msikilizaji, usikose kusikiliza mwendelezo wa simulizi hii saa 3 kamili ambayo itatoa sehemu ya mwisho ya simulizi yetu hii. Asante.